Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Yaqulu jalla wa ala: ya ayuha almuddathir qum faandhir وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika Islam, bado tuendelea kumweleza mama yetu Ummul Mu'minin Khadija At-Tahira. Khadija, kama tulivyotangulia kusema katika darsa iliyopita, ni mtu wa kwanza aliyemwamini Rasulullah. Khadija ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alijitolea kwa hali na mali kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha anatuambia, asema: ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam ma ghirtu ala Khadija. Asema katika wake za Mtume wote hakuna ambaye limemfanyia wivu nilikuwa na ghera naye kama Khadija. Atuambia, aendelea kutuambia ummuna ummul mu'minina Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq, atuambia wama raaituha, na wala sikuwahi kumuona Khadija. Aliponioa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Khadija alikuwa ameshakufa. Walakin kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru dhikraha, lakini Mtume alikuwa akimdhukuru, akimtaja sana. Warubbama dhabaha ash-shah thumma yuqatti'uha a'daa, na ikawa kuna wakati Mtume alikuwa akimchinja mbuzi au kondoo, halafu akimkatakata viungo, halafu akipeleka kwa masahiba wa Khadija. Asema ilitokea wakati nikasema, yani Aisha yuwamwambia Mtume, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, kana kwamba hakuna duniani mwanamke isipokuwa Khadija. Fayaqul innaha kanat wa kanat wa kana liya minha walad. Alikuwa akisema Khadija alikuwa, Khadija alikuwa, bal Mwenyezi Mungu aliniruzuku nikaweza kupata mtoto au watoto kutokamana na Khadija.
Siku hiyo asema Khadija, atuambia Aisha vile Khadija Mtume alivyokuwa akimtaja sana Khadija, asema siku hiyo alimtaja, ghira zangu zikapanda, wivu. Faqultu, akasema Aisha, hal kanat illa ajuzan faabdalaka Allahu khairan minha. Asema nikamwambia hakuwa isipokuwa ni mzee huyu Khadija, Mwenyezi Mungu sasa ashakupa badala yake huyo Khadija. Asema Aisha, faghadhiba, Mtume alikasirika, halafu akasema la wallah, Mtume anaapa, ma abdana lillahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakunipa badala aliye bora kushinda yeye. Amanat bi idh kafara an-nas, amanat bi hina kafara an-nas, aliniamini mimi, alitamka shahada ya kumwamini Allah na mimi kuwa ni mtume wake ilipokuwa watu wamenikufurisha, watu waliponikataa. Wasaddaqatni idh kadhabani nnas, alinisadikisha pale ambapo watu walinikadhibisha. Wawasatni bimaliha idh haramani nnas, alinisaidia akajitolea akanipumbaza na mali yake. Idh haramani nnas, pale waliponinyima watu mali yao. Warazakani llahu minha aulada idh haramani nisa, na Allah akaniruzuku watoto. Idh haramani nisa, nilipooa wengine ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata watoto. Qalat Aisha, Aisha sema faqultu fi nafsi, nikajiambia nafsi yangu, la adhkuruha bisayiatin abada, sitomtaja Khadija kwa vibaya abada. Baada ya Mtume alipotoka ghari Hira akarudi kwa Khadija kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita. Khadija alipoyasikia yale akawa ni wa kwanza kutamka shahadatain, wa kwanza kuingia katika Uislamu. Akatoka naye akaenda naye mpaka kwa Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal alikuwa ni mtu mzima. Khadija akamweleza. Waraka akasema, Khadija alimweleza, bali Mtume akamweleza Waraka yaliyomtokea alipokuwa kwenye ghar, akaambiwa iqra. Baada ya kurudi kwa Khadija, alipoamka akamweleza Khadija iliyomfikia mpaka zile aya za kwanza zilizoteremka. Maneno ya kwanza ya Allah aliyoteremshiwa Mtume ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Kuendelea aya tano hizi za Suratul Alaq ndiyo maneno ya kwanza ya Allah kwenye Qur'ani yaliyoteremka. Walipokwenda kwa Waraka bin Nawfal kumweleza, Waraka bin Nawfal akamweleza Khadija, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia, amwambia kuwa huyo aliyemteremkia Mtume Muhammad ni malaika. Amwambia huyu ndiyo malaika mkubwa Jibril ambaye Mwenyezi Mungu aliwateremshia Musa na Isa. Sasa huyu Waraka bin Nawfal ni mtu mzima keshazeeka, akasema ya ret kama ningeliishi mpaka pale watu wako watakapokutoa nchini kwako. Amwambia Mtume, ya ret mimi, yani Waraka bin Nawfal, nitaishi pale ambapo watu wako watakutoa mjini, watakutoa nchini kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akamuuliza, hivyo watakuja kunitoa? Waraka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo, hapana aliyekuja na haya uliokuja nayo wewe isipokuwa lazima atafanyiwa uadui, na nikijaliwa kuishi mpaka siku hiyo, basi nitakusaidia mpaka utakapopata ushindi. Hivyo Mtume aanza kupata utume, amweleza Khadija toka aliposema zamiluni, nifilikeni, halafu akamweleza, wakenda kwa Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal akamwambia kuwa watu wako watakuja kukutoa mjini mwako. Ile tu kupata utume tayari ashaambiwa kuwa siku za mbele kutakuja kuwa na hijra ya mtume kuhama, mtume kutoka Makka kwenda Madina. Siku hiyo Bibi Khadija sasa ikawa anafundishwa mambo ya dini. Kama tulivyosema, sasa watu wanaanza kusilimu. Wa kwanza aliyesilimu ni Khadija, akasilimu pale nyumbani alikuwa akilelewa ni Ali bin Abi Talib. Halafu akasilimu na Abu Bakar. Abu Bakar hakungoja hapo radhiallahu anhu, akaanza pia kuzungumza na masahaba wengine. Mtu anakuwa sahaba anaposilimu na kumuona Rasulullah. Siku hiyo Khadija anarudi nyumbani, anamkuta mtume anatetemeka, yotetemeka kwenye tandiko lake, huku akisema, amwambia Khadija, Jibril amenijia tena. Jibril amemjia tena mara ya pili, na akamwambia mtume maneno yafuatayo. Alimwambia mtume, ya ayuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ya Allah, ya ayuha almuddathir, ewe uliojifunika maguo, qum faandhir, simama uonye viumbe. Warabbuka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako uzisafishe. Warujza fahjur, na mabaya yaepushe. Wala tamnun tastakthir, wala usiwafanyie ihsani viumbe ili upate kujikithirisha wewe hapa duniani. Walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako fanya subira kwa kila yatakayokufika. Walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako fanya subira kwa kila yatakayokufika. Kutoka hapo ikawa sasa imeshakuja amri ya Mtume Muhammad sasa kuanza kuieneza dini. Imembidi sasa atoke, lakini akawa tayari ashaambiwa shida zitakufika, tabu zitakufika, maudhiko yatakufika, lakini subiri. Aambiwa lakini subiri. Mtume ikawa anatoka nde, anapata tabu, ya Allah, Muhammadun Rasulullah. Wa kumhami nje ilikuwa ni ami yake Abu Talib. Nyumbani aliyekuwa akimpumbaza kumsubirisha ni mkewe Khadija radhiyallahu anha. Ikafika mwaka ambao maulama waja wema wenye kuandika sera ya Mtume waliuita Amul Huzn, mwaka wa huzni. Hawa viumbe wawili waliokuwa wakimtetea Rasulullah, alikufa ami yake. Ami yake hakujaliwa na Allah kusilimu. Alipokuwa ni mgonjwa, yuko katika kitanda sasa taabani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjia ami yake Abu Talib, amwambia ya am, ewe am, qul la ilaha illa Allah, ewe ami yangu sema la ilaha illa Allah, kalima itamke tu, neno ambalo nitakwenda mimi kesho kukutetea mbele ya Allah. Qul la ilaha illa Allah, sema tu la ilaha illa Allah, neno ambalo mimi kesho nitakwenda kukutetea mbele ya Mtume Muhammad, mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini hapo walikuweko Abu Jahal na kundi lake, waovu hao, wakasimama kumzuia ami yake Mtume Abu Talib asitamke shahadatain. Akafa Abu Talib. Ya Allah, aliyekuwa akisimama akimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje, miezi kadhaa tu akafa naye Bibi Khadija. Ya Allah, huyu aliyekuwa akimtetea ndani ya nyumba, aliyekuwa akimpumbaza, aliyetoa mali yake hali yake kwa ajili ya Mtume, naye akafa. Huu mwaka ukaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzn. Lakini daima jua kuwa dini yetu haiendeshwi na watu au idadi ya watu. Hii ni dini ya Allah, mwenye kuihami ni Mwenyezi Mungu peke yake. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.